To my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi mdau wa soka, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo kutoka magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 10 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo kutoka katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yote ya kimichezo ambayo yapo katika meza ya michezo leo hii, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo limeandikwa chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuzipata taarifa na habari zote ambazo tunakuwa tukiweka katika channel hii. Moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kuweza kulitazama gazeti la Champion, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili linaandika: baada ya kuwasoma Monastir Nabi nimewaona nimekiwasha, afichua siri ya ubora na upungufu wao, aongeza program za mazoezi huko Tunisia. Ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti la Champion ndiko ambako limeandika taarifa hii kiundani zaidi. Champion linaandika Brazil yamwandalia Saido kuwaua Waarabu, waongeza hasira za mastaa Simba. Sako akoleza moto kunako uwanja mazoezi, Baleke andaliwa kuwamaliza Horoya. Ukurasa wa 7 na ukurasa wa 8 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Young Africans wataja sababu ya ushindi Tunisia. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Morrison aanza tizi kwa siri. Morrison aanza tizi kwa siri. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini kuna ratiba ya mchezo kati ya Monastir na Yanga ambao utachezwa Jumapili saa 1 kamili za usiku. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuangazia habari kutoka kwa gazeti la Mwana Sport, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaandika Robertino Saido ni pigo ila msikonde amaliza bifu la Kapombe na Mwenda. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzizima dabi ipo pale pale, chama la wana hesabu ni kare. Ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Muda waachiwa show ya Tunisia. Aziz Ki Dickson Job wajazo minoti apata dawa ya baridi kali huko Tunisia. Ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kindani zaidi. Matola akabidhiwa striker Yakubu Ihefu ipo hivi, Maniu itasubiri sana. Ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuangazia gazeti la michezo kutoka habari Mwana Habari, ukurasa wa mwisho habari za michezo, na kuna habari picha hapo ikionyesha kikosi cha Simba Queens, ambao habari hii inasema Simba Queens yatoa adhabu ya goli 4-1 kwa Baobab Queens. Lakini pia linaandika Klopp aomba radhi, ahidi makubwa mashabiki wa Liverpool. Msanii albino fulani afariki dunia. Tibanzoki Nzabanda washindwa kusafiri na timu kwenda Jin. Na ukurasa wa 7 na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hizo zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuangazia gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambazo zimeweza kuandikwa kunako gazeti hili naandika Robertino Tibanzokiza sio pigo Simba. Robertino Tibanzokiza sio pigo Simba. Ukurasa wa mwisho ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga matumaini kibao Tunisia. Singida Big Stars yaweka mkakati mzito IFFC. Albino fulani afariki msanii wamlilia.
Ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa habari za magazeti kutoka kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.